Ngoja nikwambie ukweli, kitu cha kweli kabisa, kila asilimia nyingi ya Watanzania wengi wanaonifahamu, wanaotufahamu, wanapenda ukaribu na Wasafi sana, na sisi tunaweka huo ukaribu, lakini mtu anapokuwa uko mbali na Wasafi automatically anakuwa kama roho inamuuma, anageuka sometime, anakuwa kwa hater ambaye hana sababu. Yaani wale watu ambao unaona sometimes tunaweza kadisi kitu kwa sababu ni kikundi cha watu wachache, kikundi cha watu wachache ambao yani kwa sababu tu hawana pengine ukaribu, lakini Watanzania wasio hivyo na sio Watanzania, hicho kikundi cha watu wachache wasio hivyo. Unajua, ili tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Kwenye kweli tuongee kweli, kwenye uongo tuongee uongo. Na ukitaka ufanikiwe zaidi hautaki kuzifikiria watu wachache wanasema nini, fikiria watu wengi wanakupenda wanasema kitu gani. So ni vitu vya kawaida, na mimi kwangu mimi nimekuwa navyo tangia kitambo tu, yani na kwenye maisha yangu sana ni vitu vya kawaida na lazima viwepo ili vikuongezee kasi ya kufanya mambo zaidi na zaidi na zaidi. So mimi na timu yangu tunachukuliaga very positive, na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunawafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempigia, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjue Lilian Mwasha.
Yeah.
Nipigia simu akamcheki simu mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona ehe, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure.
Yeah.
Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Okay, sawa. Sawa, labda
Musically,
Swali moja la mwisho.
Tumebakiza dakika 2 hapo.
sio la mwisho bwana.
maswali musically.
Sio la mwisho bana.
Tumebakiza dakika 2.
Okay,
Sawa.
Wacha wasikize tu.
musically Diamond, wewe ni moja kati ya watu ambao una heshima kubwa sana, na last time niliwahi kukusikia ukisema kwamba before hujatoa album yako ya Boy from Tandale, ulisema utatoa album, na wewe ni moja kati ya watu ambao umerudisha masoko ya album mpaka watu sasa hivi wanaanza kufikiria tena kuanza kuachia album. Na album yako ya kwanza ambayo ulisema utaanza kuitoa ilikuwa jina lake inaitwa Nothing But Bongo Flava. Lakini later tukaja tukaona album inayotoka ni A Boy from Tandale.
Mtandale.
I just wanna know ni kitu gani ambacho kilichotokea pale katikati ukaamua kuichange kwenye Nothing But Bongo Flava ikahamia kwenye A Boy from Tandale.
Kilichofanya nikabadilisha ni kwamba niligundua ili uweze kuyawinda masoko mengine lazima uchanganye Bongo Flava na muziki wa watu wengine. Kwa hiyo ndio pale unaweza kumnunua na mtu mwingine. Yaani unafanya nyimbo yako unamshirikisha na mtu kama wa Uchina kidogo ili Wachina wazingatie nyimbo. Mtu wa Marekani kidogo. Kwa hiyo ukisema Nothing But Bongo Flava ngona kama itaonekana imekaa selfish sana na watu wengine wataona kama imewatenga, ndio maana nikabadilisha ikawa Boy from Tandale.
Nice.
Okay, hapo hapo nataka.
Kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, vitu gani umetimiza kwenye zilikuwa ndoto zako umetimiza, na vitu gani havijafanikiwa kabisa na unatamani kuvifanikiwa?
Vitu ni vingi sana ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitendo tu cha mimi kuweza kupata shilingi moja mbili ambayo nikaweza kula na mama yangu kwanza ni timizo kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu sikuwa na uwezo huo kabla ya kuwa naimba. So sasa hivi namba naweza nikapika chakula nyumbani tukala na mama yangu, hilo ni timizo kubwa sana. Mengine ya kidunia yapo ambayo tutakuta na tutayaacha. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu upande tu kwenye sanaa, sanaa yetu imekuwa sana.
Nice.
Wakati mimi nakuja nakumbuka hata wenzetu wa wapi huko nchi za jirani jirani walikuwa, unajua sisi wakati mimi natoka kufanya nyimbo na Nigeria ilikuwa ni kufanya nyimbo sio kama na kitu gani cha ajabu sana. Ilikuwa ni kitu yani cha ajabu, lakini sasa hivi kufanya nyimbo na Nigeria sio kama kitu cha kushtusha, kwa sababu tumepandisha muziki wetu thamani na wao pia wanatamani kufanya kazi na sisi. Kwa muziki wetu umekuwa. Mimi furaha yangu ni hivyo. Zamani kwenye top 10 ile mzee huwezi kutukuta wa Tanzania bana. Yaani ukuti kabisa. Sasa hivi tunafika paka kwenye top 5, sometimes top 3. Mungu atatusaidia tutaenda paka kwenye namba 1 kabisa Afrika, tutaenda paka namba 1 duniani, inawezekana.